Vikundi ambavyo vinafanikiwa sasa kwenda kupata mkopo ni vikundi 27, vikiwepo vikundi 13 vya wanawake vitakavyopata jumla ya shilingi milioni 131.8. Vikundi vya vijana ni 8 vinavyokwenda kupata milioni 100.8 na vikundi vya watu wenye ulemavu ni 6 vitakavyokwenda kupata milioni 44.1. Jumla ya vikundi ni 27 na vitakwenda kupata shilingi milioni 276 na laki saba. Tunapata changamoto nyingi sana kwenye vikundi vya vijana kwenye marejesho. Kwa hiyo vijana wetu, tafadhali sana msituangushe, mrejeshe ili na wengine waweze kukopa. Lakini pia niseme kwamba kuna vijana wengine kwa kweli ni waaminifu na ni waadilifu, wanapokopeshwa mikopo hii wanarejesha. Akina mama pia, kuna wengine pia wachache sana ndio wanawaangusha kina mama, lakini kina mama wengi ni waaminifu na wanarejesha. Hata watu wenye ulemavu hawana shida sana kwenye kurejesha. Kwa hiyo ninawaasa uaminifu na uadilifu katika mikopo hii iendelee kuwepo ili tuendelee kurejesha na tukope kwa ajili ya maendeleo yetu sisi, kwa maana nyie wana vikundi na familia zenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa DC, sisi halmashauri yetu ya mji wa Mafinga ni moja ya halmashauri ambazo zinatekeleza kwa vitendo, na ndio maana leo fedha hizi milioni 276.7 ni fedha nyingi ambazo zimepatikana kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha huu. Tafsiri hapo kabla, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa fedha za halmashauri ni kama sadaka hivi, yaani mtu ukichukua unaweza nirejeshe au nisirejeshe. Kwa mahali tulipofika sasa, ni waombe fedha za halmashauri, mimi naweza kusema ni bora ukakopa benki kuliko fedha ya halmashauri, kwa sababu ni zaidi ya pilipili. Mimi niwaambie hivyo, yaani ukikopa fedha za halmashauri kwa sasa ni zaidi ya kuchukua pilipili na kubugia au kuweka machoni. Tunasema hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa baada ya kubaini kwamba fedha nyingi zinapotea, mkurugenzi amesema kwa maana ya kurahisisha hivi, lakini mimi niseme tu kwa sababu sisi ni madiwani tunawakilisha wananchi, hatupendi watu wetu wakutwe na misukosuko ya aina yoyote. Ni vizuri tukawaambia na tuseme tu, kama hujajipanga, kama hujajiandaa, kama alivyosema katibu wetu, mwenyekiti na mkurugenzi, kama mtu umekuja kivuli lakini kuna watu wanakopa, ni vizuri ukaahirisha. Yaani hapa chukua begi lako, kama we ni dada sijui mkoba nini, jiendee, hela za halmashauri ziache, kuliko ukachukua alafu uende huko ukampa mtu mwingine, mwisho wa siku wewe hujanufaika na anayefaidi ni mtu mwingine. Tafadhali niwaombe sana, tafadhali, tuna watu kitengo kinahusika na masuala ya kisheria. Sasa hivi tumejiandaa, nafikiri mnajua kuna watu wameshapelekwa mahakamani, kuna watu sasa hivi wako polisi, kuna watu sasa hivi tunajiandaa na tumekubaliana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba sasa hivi ziara za kutembelea vikundi hatutawaandaa. Sawa jamani?
Mikopo hii inatokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ambayo imeainishwa hapo kwamba inatolewa kwa wanawake, vijana na walemavu. Tuwaase nyinyi mnayechukua mikopo leo mzingatie kuirudisha ili mikopo hiyo wapate watu wengine. Wanufaika wako wengi. Tukifanya mikutano ya hadhara huko vijijini tunakuta kwamba watu wanatuuliza kwamba mikopo vipi, yaani wanaohitaji ni wengi, fedha ziko chache. Sasa ninyi mkipewa mkumbuke kulipa ili fedha hizo waweze kunufaika watu wengine.
Maombi yalikuwa ni vikundi 85, shilingi bilioni 1 milioni 668 hivi ndio zilizokuwa zinahitajika, lakini uwezo uliopo wa halmashauri kutoa kama 10% ni mdogo. Kati ya maombi ya bilioni 1 na milioni 600 hivi na 60 ni milioni 276 na laki saba ndizo zilizokuwa zimepatikana. Kwa hiyo sio maombi yote yaliyowasilishwa kwa mkurugenzi na kupitishwa na halmashauri ndiyo yanaenda kupata mikopo hii isiyokuwa na riba yenye masharti nafuu kabisa kabisa, sio vyote. Kwa hiyo nyinyi ni wa kupongezwa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika wale walioomba wengi, sisi wachache ndiyo tumepata hiyo pesa. Sasa wito wangu kama ambavyo wenzangu wamezungumza, cha kwanza twende tukatumia hii pesa vizuri. Tuna miradi yetu ambayo tumeainisha, iwe ya mamalishe, iwe ya mboga mboga, iwe ya biashara ya karanga, iwe biashara yoyote ile, twende tukafanya hiyo biashara. Sio pesa ya kusema sasa naichukua hii Basi mimi nitokomee nayo. Sio ya hivyo hata kidogo. Ni pesa yenye masharti nafuu, ni kweli, lakini ina masharti. Masharti yake ni kwamba uende ukaitumie vizuri ili kunufaishe wewe na wengine, halafu hiyo pesa uirudishe tena, uirudishe kama ambavyo umepewa.
Kipekee kabisa nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kufikia hii siku ya leo. Naamini ilikuwa ni matamanio yetu wengi wetu hapa, lakini kwa kipekee kabisa ni shukuru halmashauri ya mji wa Mafinga. Tunaamini kama walivyosema vikundi vilikuwa ni vingi, na si kwamba sisi ni bora sana kuliko wengine, lakini ni kwamba tu nizamu yetu imefika na tumepata. Kwa hiyo niwaombe wanufaika wenzetu tuwe waaminifu, ili wengine pia ambao hawajapata awamu hii, awamu ijayo nao waweze kupata. Lakini pia nitoe wito kwa serikali kwa sababu iko hapa. Tunaamini kwamba vikundi vingi ambavyo vimeomba mikopo na vimefanikiwa kupata, shughuli ambazo tunazifanya kuna wataalamu kutoka serikalini. Tuna maafisa wa kilimo, wa ufugaji, wa elimu. Kila shughuli ambayo tunaifanya na mtaalamu kutoka serikalini. Wakati fulani kama vikundi tunapitia changamoto kwa sababu tunajiendesha wenyewe na hatujui mlango wa kubisha. Sasa kwa sababu mnafahamu sisi ndio wanufaika, mtusaidie hao wataalamu washuke kwetu. Wa ufugaji washuke watusaidie namna bora ya kufuga, wa kilimo washuke watusaidie namna bora ya kulima kilimo chenye tija. Na kwa kufanya hivyo kama vikundi tutajikuta tunafanikiwa kumaliza haya marejesho kwa wakati na halmashauri yetu ikaendelea kupata sifa njema. Baada
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.